Mambo vipi? Ni siku ya Alhamisi tarehe 7 mwezi Disemba mwaka 2023. Mabao 16 yalifungwa hiyo jana katika mechi sita za raundi ya 15 ya ligi kuu ya soka nchini England. Tuanze na mechi ambayo ilihusisha mabingwa wa EPL Manchester City waliduazwa, wamepoteza mechi tatu msimu huu dhidi ya Wolves, dhidi ya Arsenal na jana usiku dhidi ya Aston Villa, zote ugenini, na si jambo zuri, hasa ikizingatiwa kwamba msimu huu si Arsenal pekee bali pia Liverpool ni miongoni tu mwa timu ambazo zinang'ang'ania taji la EPL tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita. Bao la pekee la Aston Villa lilifungwa na mshambuliaji wa Jamaica Leon Bailey. Ulikuwa ni ushindi wa 14 mfululizo nyumbani Villa Park kwa Aston Villa katika ligi kuu ya soka nchini England, na mara ya mwisho walipoteza mechi ilikuwa mwezi Februari mwaka huu dhidi ya Arsenal, viongozi wa ligi. Na kumbuka, siku ya Jumamosi saa 2:30 usiku timu hizi mbili zitapatana, kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kukata na shoka. Nako ugani Old Trafford, Manchester United ikailaza Chelsea 2-1. Mabao ya Red Devils yalifungwa na kiungo Scott McTominay kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, huku Cole Palmer kiungo wa Uingereza akiifungia Chelsea bao la kufutia machozi. Ni mechi ambayo ilikuwa na nafasi chungu nzima kwa timu zote mbili, ingawa ni ushindi muhimu sana kwa Red Devils, hasa kutoa shinikizo kwa kocha Erik ten Hag na kikosi chake. Ten Hag akiamua kuwaweka benchi Marcus Rashford na Anthony Martial, hasa kutokana na kutojituma kwao katika mechi ya juzi St James Park dhidi ya Newcastle, ambapo Red Devils walipoteza mechi hiyo. Ni ushindi ambao umewapandisha Red Devils hadi nafasi ya sita katika jedwali la EPL wakiwa na alama 27, huku The Blues wakisalia kwenye nafasi ya 10 alama 19 pekee. Nayo Liverpool iliandikisha ushindi 2-0 ugenini dhidi ya Sheffield United, mabao ya Reds yakifungwa na nahodha Virgil van Dijk pamoja na kiungo Dominic Szoboszlai, kumaanisha kwamba Liverpool hivi sasa wako sako kwa bako na viongozi wa ligi Arsenal. Arsenal ikiwa na alama 36, Liverpool nafasi ya pili alama 34. Kwa hiyo kuna tofauti alama mbili pekee. Endapo wanabunduki watateteleka, basi Liverpool itachukua nafasi hiyo kuandikisha ushindi na kuipiku angalau kuwania taji msimu huu. Katika uwanja wa Craven Cottage, Fulham iliititiga Nottingham Forest 5 bila jibu, huku shinikizo likizidi kwa kocha Steve Cooper. Inaaminika kwamba huenda akapigwa kalamu na badala yake nafasi yake huenda ikachukuliwa na aliyekuwa kocha wa Wolverhampton Wanderers Julen Lopetegui. Hivi majuzi ilisemekana kwamba Lopetegui alidinda kuchukua ofa ya euro milioni 18 kwa mwaka ili kujiunga na klabu ya Saudia Al Ittihad. Ni hela ambazo zingemfanya awe kocha anayelipwa mshahara mkubwa zaidi katika historia ya makocha duniani. Kiungo wa Super Eagles Alex Iwobi alicheka na wavu mara mbili sawia na mshambuliaji wa Mexico ambaye ni Raul Jimenez. Kwingineko ni kwamba Bournemouth iliduaza Crystal Palace ugenini Selhurst Park 2-0, nayo Brighton ikalazimika kutoka nyuma ikiwa nyumbani Amex ili kuilaza Brentford 2-1. Raundi ya 15 ya EPL inakamilika leo. Kuna mechi mbili ambazo zimeratibiwa kuchezwa. Kwanza, Everton watakuwa nyumbani Goodison kuialika Newcastle. Newcastle ambayo inang'ang'ana angalau kumaliza msimu ndani ya nne bora, manake wamekuwa na matokeo mazuri hasa wakiwa nyumbani. Hakuna matumaini katika klabu bingwa barani Ulaya, lakini EPL matumaini yapo tele. Naipigia upato Newcastle kuandikisha ushindi katika mechi hii, ingawa pia kuna uwezekano wa timu zote mbili kufunga. Nayo Spurs baada ya kulazimisha sare Etihad na Manchester City wikendi iliyopita itakuwa nyumbani kuialika West Ham United. Hili ni debi la London, ni mechi ambayo haitakuwa rahisi vilevile, lakini natarajia Spurs kuandikisha ushindi dhidi ya Wananyundo. Katika fununu, taarifa ambayo inagonga vichwa vya habari michezoni, hasa katika soka ni kwamba mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe, kuna shinikizo kutoka Real Madrid hivi sasa, ikiaminika kwamba wanapanga kumpatia mkataba mwezi Januari, maanake mkataba wake unakamilika na Paris Saint-Germain mwisho wa msimu huu. Kwa hiyo wanapanga kufanya biashara mapema na watampatia makataa hadi tarehe 15 mwezi Januari ili kukubali mkataba huo, ndiposa ajiunge na Los Blancos. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Arsenal na Liverpool walituma mawakala wao kwa klabu ya Bayer Leverkusen nchini Ujerumani ili kumfuatilia fullback ya Uholanzi Jeremy Frimpong wakiwa na nia kumsajili.
Manchester United wanapanga kumwongezea mshahara kiungo wa Uingereza ambaye ni Kobbie Mainoo aliye na umri wa miaka 18. Mainoo amekuwa nguzo muhimu katika safu ya kati Old Trafford, ndiposa wanapanga kumwongezea mshahara. Kumbuka mkataba wake unakamilika mwaka 2027 na kuna uwezekano wa kuongeza hadi mwaka 2028, lakini anapokea pauni 10,000 kila wiki na wanapanga kumwongezea mara mbili hadi pauni 20,000 kila wiki. Mshambuliaji wa Uingereza Noni Madueke mwenye umri wa miaka 21 anapanga kuondoka darajani Stamford Bridge kutokana na kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Mauricio Pochettino. AC Milan wamemuulizia mlinzi wa Poland Jakub Kiwior anayechezea klabu ya Arsenal ili kumsajili msimu unaokuja. Na hatimaye vilabu kadhaa nchini Saudia vimemuulizia mshambuliaji wa Brazil Richarlison aliye na umri wa miaka 26, ingawa Spurs wenyewe wanataka zaidi ya pauni milioni 60 ili kumwachilia. Mwisho wa makala leo.